Wa channel yetu ya Kwaya Mtakatifu Benedicto Parokia ya Msamala, kupitia Jumapili ya Familia Takatifu Yesu, Maria na Yosefu, Kwaya Mtakatifu Benedicto leo ilikutana maalum kwa ajili ya kufurahia siku hii, lakini katika kufurahia siku hii ya leo na kuisherekea tumekuwa na mdahalo, na mdahalo wetu naomba mjumbe kijana Laki tusomee mada yetu ya leo tutakayokwenda kuijadili.
Mada yetu ya leo inasema makuzi bora ya kiroho ya watoto humtegemea mama kuliko baba.
Asante. Wana mdahalo huu tuweze kujadili na kupata hoja itakayoweza kukidhi haja, ambao unaongozwa na makamu mwenyekiti wa kwaya yetu. Mtakuwa mnaunga mkono, nafikiri mtaunga mkono. Na upande huu wa pili ambao yupo mama yangu hapa, Mama Mwiga akiongoza jopo la watu walioshiba kimawazo, wao watakuwa mtakuwa mnapinga. Karibishe upande wa unaounga mkono.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi na sapoti hilo kwa makuzi ya kiroho kwa mtoto zaidi ni kwa mama, kwa sababu mama ndiye muda mwingi anayekumbuka kwenda kanisani na muda mwingi mama anakuwa na watoto. Baba asilimia kubwa kanisani haendi, jumuiani haendi, kwenye sala za jioni baba hayupo, muda mwingi mama ndio anao. Kwa hiyo makuzi ya kiroho ya mtoto asilimia kubwa ni mama.
Anasema mama yeye ndio ambaye anasimamia makuzi ya kiroho ya watoto. Upande wa pili wamemsikia, nimkaribishe mama ambaye anaonekana kama profesa. Mama yangu hapa Mwiga. Umemsikia mjumbe, karibu.
Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Makuzi ya watoto yanategemea wazazi wote wawili jinsi wanavyowalea hawa watoto. Kwa sababu gani nimeongea hivi? Sio kwamba baba wote hawajali watoto, hapana. Kuna baba ambao wanapenda kukaa na watoto wao mida ya asubuhi kusali na watoto wao na jioni kusali na watoto wake. Hata kama anaenda kazini, ana nafasi na anawajibika kwamba niwahi kurudi nyumbani ili nikakae na familia yangu. Aijue familia yake vizuri ina tatizo lipi. Na ndio hapo anapounganika na mama kwamba muda sasa tumemaliza kula, inatubidi tufanyeje? Tusali watoto wakalale, wajiandae kwa ajili ya kesho kwenda shule. Lakini yule baba ambaye yeye hajali familia, ndio yule akizamia huko kwenye kazi, kurudi usiku, hajui watoto wamekula, hajui watoto wamesali, hajui watoto alienda shule amesoma au hajasoma. Huyo ni tabia yake. Lakini sio kwamba ni mama peke yake anayekuza watoto peke yake, hapana.
Yeye upande wake amejenga hoja ya kwamba pande zote mbili lazima zishirikiane na kwa pamoja mambo yanakwenda. Huu ulikuwa ni upande wa pili ambao ulikuwa unapinga hoja. Sasa tunarudi upande unaopinga. Naona dada Kutika pale Grace, yeye anataka kushadidia kitu gani pale kwenye hoja hii yetu ya leo?
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli mama ni kila kitu, kwa sababu baba bado napinga, baba hashindi nyumbani, lakini mama ndio anayeelewa tatizo la mtoto likoje, mtoto leo ameshindaje, mtoto leo anaumwa, yani kila kitu. Lakini baba yeye kazi kuuliza, je, mtoto uko mzima? Lakini jukumu lote anachukua nani? Anachukua mama. Kwa hiyo mama ni kila kitu, bado naunga hoja, mama ni kila kitu.
Haya jamani, makofi pia kwake. Basi naona kama mnyukano ni mkali kweli kweli. Mnyukano ni mkali, lakini bado hatujamaliza. Tunakwenda tena ng'ambo ya pili, tumkaribishe mama yangu pale.
Malezi bora ya mtoto, malezi bora ya watoto ni baba na mama. Kwa sababu gani? Mtoto mkiwepo wote wawili lazima mtalea watoto wenu vizuri, mtashauri vizuri, na kila siku jioni inategemeana na nyinyi wenyewe katika nyumba, baba na mama mmezoeanaje au mmepanga vipi ratiba yenu juu ya familia yenu. Lakini mama ukisema wewe mama eti uhusike mama tu kwa ajili ya hao watoto, maana watoto watamtambua mama tu bila kumjua baba. Maana itabidi lazima baba na mama wote mkae pamoja, baba na mama mkae pamoja, mshirikiane juu ya hawa watoto. Je, tuleeje, tuwafunzeje hawa watoto? Na ndio maana utakuta mara nyingi mtoto ukimzoesha sana mama, maanake ukiwa wewe, maanake mtoto atakuwa sana upande wako wewe mama, kusema basi mama sijui nini na nini. Hapana.
Kwa hiyo kinachotakiwa baba na mama wote mkae pamoja juu ya kulea hawa watoto.
Hoja ya upande wa pili, wao naona wameendelea kuvuta kamba wakisisitiza kwamba malezi bora ya makuzi ya kiroho ya watoto nyumbani ni lazima pawepo na ushirikiano wa baba na mama.
Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Febronia Kiundo. Mimi nasimama kwenye hoja yangu ile ile. Malezi ya watoto yanamtegemea sana mama. Mama ndio anayejua kila kitu cha mtoto. Huyu mtoto mwizi, huyu mtoto ana tabia nzuri, huyu mtoto ana tabia mbaya. Baba hajui. Baba muda mwingi yeye ni mtu wa safari tu, mara leo ameenda huku, mara leo amefanya hivi. Akirudi nyumbani saa 5, saa 6 watoto wameshaingia kulala. Ndio anarudi nyumbani kuripoti. Utakayempokea ni wewe mama, watoto wamelala. Saa 11 baba ameondoka. Atajuaje tabia za watoto wake? Atajuaje matendo ya watoto wake? Atajuaje mahitaji ya watoto wake kama sio mama? Watoto asilimia kubwa wanamtegemea mama. Hata mkawaita hapa watoto wakauliza, sasa mimi kitu fulani mpaka nimwambie mama, lakini sio baba.
Kwa kweli kajenga hoja kwa msisitizo. Hoja yake ameiwekea msisitizo hali ya juu kwamba mama kwa kweli yeye ndiye anafahamu hadi tabia zile za watoto, wizi, uchoyo, upole, udokozi, tabia njema zote anajua mama. Lakini sasa tunaelekea mwisho. Sehemu kubwa iliyojadili walikuwa ni ya kina mama na kina dada zetu hapa. Sasa tunaye kijana ambaye naye ni mzee mtarajiwa hapo baadaye. Kijana tumpelekee nafasi na aweze kujadili na kuchangia hoja.
Yesu Kristo. Na niko mbele zenu kupinga hoja ambayo inasema makuzi bora ya kiroho ya watoto humtegemea mama kuliko baba. Naipinga hiyo hoja kwa pointi zifuatazo. Kwanza, baba ni kichwa cha familia. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele
Kitu kingine, baba ni mtafutaji kwenye familia. Pointi nyingine, baba na mama kwa pamoja, wote kwa pamoja wakishirikiana ndio wanajenga familia iliyo bora. Hakuna baba peke yake ambaye anaweza kajenga familia iliyo bora na hakuna mama peke yake ambaye anaweza kajenga familia iliyo bora. Tukichukulia mfano, kwa mfano Ayubu kwenye Biblia, mateso yale yote alipopitia, mke wake alimshawishi ili atoke katika njia ya Bwana, lakini Ayubu alisimama na msimamo wake kwamba mimi namwamini Mungu na kwa yote ninayopitia naamini ataisha. Angekuwa baba mama peke yake ndo anajenga familia, basi Ayubu asingefanya hicho kitu alichokifanya. Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo malezi ya familia, malezi ya watoto inategemea pande zote mbili. Baba ni kichwa cha familia, mama ni moyo, anaunganisha familia yote kwa pamoja. Kama hakuna moyo, mtu hawezi kuishi. Mtu kakata kichwa, kakatwa kichwa, hiyo sio binadamu tena. Kwa hiyo familia ni muunganiko wa kichwa pamoja na moyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Tulikuwa tume daima.
Mapendo Mimi nakubaliana na hoja inayosema kwamba makuzi ya kiroho yanamtegemea zaidi mama kuliko baba, kwa sababu ukiangalia kwenye Biblia unasema kwamba mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mamake. Kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu anajua malezi ya watoto yamebezi sana kwa mama kuliko kwa baba. Asanteni.
Makofi kwake. Naona amepinga akiwa anachukua na mamlaka kutoka kwenye vifungu vya Biblia, kwamba Biblia nayo inaeleza ikimpa mama jukumu la kwamba yeye ndiye atawajibika katika maisha. Tunaye mzee wetu hapa wa yupo na uzee ni dawa, Mzee Komba. Sasa wewe utachagua upande wote unataka kuchangia.
Mimi naona katika taratibu za maisha, kutokana na malezi bora watoto, nategemea wazazi wenyewe wapo katika milolongo ipi. Make baba anaweza kawa na upendo na watoto, mama yupo yupo tu. Ndio hivyo, baba na naye mama naye inaweza kawa kuna mvurugano. Kwa vile hapa kuitengeneza familia inakuwa ngumu kidogo, ila sisi wenyewe wazazi tukishirikiana, baba yupo makini, mama yupo makini kwenye upande wa familia, naona familia itakuwa katika mstari mzuri. Unaona?
Akina mama wengi hatushirikishi akina baba tabia za watoto wetu. Anapofika mtoto unakuwa kana kwamba unambagua, unakuwa na kaubaguzi fulani kwa watoto. We mtoto, babako sio 1 2 1 2 3. Babako sio alifanya hivi alifanya hivi. Lakini kinachotakiwa ili ujenge, Usiseme tabia za baba za mume wako kwa watoto. Sana sana akija wewe, haijalishi, mwambie bwana, huyu mtoto yupo hivi hivi hivi, ili muweze kujenga tabia za watoto wenu.
Sahihi kabisa.
Basi kufikia hapo, mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu hii, tunakwenda kuhitimisha. Nisingependa kukuambia ni wepi wameshinda, lakini kwa sababu umetusikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho, naamini kabisa na wewe utakuwa na mtazamo wako. Lakini mimi kama mwenyekiti, hoja zote nimezipokea, lakini nimeipenda ile ambayo inatuunganisha wote pamoja, baba, mama, kwa pamoja tusimamie malezi ya watoto wetu ili kuweza kuwakuza watoto katika maisha ya kiroho na kimwili. Mungu wa rasmi mpaka wakati mwingine. Chao. Benedicto.
Sala na kazi, upendo na ukarimu.